Penzi la Yusuf Mlela na Ebitoke inaonekana limeingia shubiri, na hii ni baada ya tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka huu 2019 Yusuf Mlela kuonekana na mrembo kwenye birthday ya Aunty Ezekiel. Mrembo ambaye by the way alikuwa amejilegeza sana. Nilikuwa naangalia zile video, amekaa kwa Yusuf Mlela afu kamwekea mkono begani na sijui anachezea chezea simu, mara wananong'onezana masikioni, pozi fulani hivi za kimapenzi ama kimahaba zaidi.
Kajiachia na zile kope zake machoni, yani yale makope ni kama fagio yale zamani, yani hatari sana she.
Yeah. Sawa, sasa baada ya hizo video kuonekana zimesambaa sana mtandaoni, Ebitoke ameweza kushare picha kwenye Instagram yake alafu akaandika, "One day you are going to remember me and how much I loved you. Then you're gonna hate yourself for letting me go." Kwa maana kwamba ipo siku utanikumbuka na kuelewa kwa kiasi gani nilikuwa nakupenda, alafu utakuja kujichukia mwenyewe kwa kuniacha niende ama kwa kunipoteza. Umeona eh? Kwa hivyo Ebitoke kaandika hivyo, na hii ni baada ya hizi video kuanza kusambaa mtandaoni na kwa kile kinachoonekana kwamba penzi halipo tena. That's why Ebitoke ameweza kushare ujumbe kama huu.
Inasikitisha. Unajua hakuna kitu kinaumiza kama kusalitiwa au kuachwa na mpenzi wako. Yaani moyo unakuwa unaumia, unatamani dunia ikushushe, wewe ubaki njiani iende yenyewe. Yaani usitembee nayo kwenye safari hii. Na mimi najiuliza maswali mengi, inakuwaje? Kwa sababu juzi tuliongea na Mlela, kama unakumbuka, kuna wakati piga na story pale, akasema kwamba Ebitoke ni mzuri, akamsifia, mrembo fulani yupo nyumbani, sio yuko sawa kiafya nini.
Kama unakumbuka tulivyomuuliza, kwa sababu tulikutana naye kwenye ile event ya Irene Uwoya. Kamuuliza, mzee vipi, mbona umependeza sana alafu umekuja peke yako, kwa sababu hii ni event ambayo tungetegemea kuwaona wote wawili, kwa maana kwamba wewe na mpenzi wako Ebitoke. Akaniambia kwamba, alituambia kwamba Ebitoke anaumwa tangia arudi kutoka mlimani, hali yake haiko sawa, yani kidogo mambo yake yako fresh. Nikamkumbusha, unajua kuna interview nilifanya naye kwa njia ya simu Nikamwona siku ile kwenye interview aliniambia kwamba Ebitoke kaja kukuona na nini, ni yuko fresh, yuko sawa. Imekwaje? Ameanza kuumwa hapa katikati. Yeye tu akaendelea kusema kwamba ameumwa baada ya kwenda kupanda mlima Kilimanjaro. Umeona? Kwa hivyo jamaa pengine baada ya Ebitoke kuumwa ameamua kufanya substitution, kufanya mabadiliko.
Na akasema kwamba anamsubiria apone ili amfikishe kileleni, kwa sababu alishamuahidi kwamba rudi mama nikufikishe kileleni.
Ndio.
Kwa hiyo anamsubiri apone amfikishe wapi?
Yeah.
Kwenye kilele cha mafanikio.
That's right.
Kileleni. Sasa unashangaa juzi tu Mlela amemsifia Ebitoke fresh, jana yuko na mtu mwingine tena hadharani kabisa, yani mahaba waziwazi, yani na mrembo mwingine.
Mambo yamemwagika.
Kiukweli unajiuliza ni kwa jinsi gani ujasiri ambao Mlela alikuwa nao. Nilichogundua kitu kimoja, sometime mapenzi ya wasanii ya mastaa yakianza mwanzoni, usiingie mazima mazima, usiingie miguu miwili, mguu nje ndani, mguu nje, mguu nje ndani, mguu mmoja nje mwingine ndani, kwa sababu ukiingia mazima ndio mambo kama haya.
Yeah. Usiingie ukiwa mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje.
Sasa Ebitoke sasa hivi analia jamani,
Sawa, sasa mashabiki by the way wameweza kumpa pole. Unafahamu mahusiano haya yalivyokuwa yanaanza. Wengi kama walikuwa wanamwambia bwana Ebitoke Mlela hakufai na vitu vingine kama hivyo, na kuna wengine walikuwa wanasema bwana Mlela, Ebitoke kama sio hadhi yako hivi, unaelewa. Watu wengi walikuwa wanaiponda sana hii kapo. Sasa baada ya Ebitoke kuweka hiyo picha, kumekuwa kuna comments nyingi sana. Kwa mfano huyo ameandika, maskini pole, ila uliambiwa dada, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Naona guu hilo nyuma lishavunjika. Huyu mwingine akasema mwache tu aende, sio lazima kuwa na Mlela. Mwingine akaandika, dada mwache tu aende, utapata mwingine. Huyu mwingine akasema tulikuambia mapenzi sio, ona sasa Ebilela iko wapi? Mlela sio mtu. Huyu mwingine akaandika, Ebitoke, jana nimemuona mume wako yuko na kidada kingine, ndio kwamba huyu dada anakuibia bila ya wewe kujua. Umeona? Huyu anasema aliona ile video ambayo inasambaa sasa hivi mtandaoni. Huyu mwingine akasema ulifikiri utani tulivyokuwa tunakuambia, it's too soon kujishebedua. Umeona? Mwingine akaandika, pole dia, Mungu yuko nawe, kwa jinsi ulivyompenda, nilivyomuona jana nilitamani kumpa kofi la uso, sema kwa pembeni kukawa na mabouncer wa Diamond. Huyu shabiki anasema kwamba alivyomuona Mlela jana alitamani kidogo amkate kibao, sema ndio hivyo, mabouncer wa Mondi walikuwa pembeni, kwa hivyo akaogopa. Yeah, mwingine akaandika, mapenzi yanauma, hayana komando. Mlela njoo chukua ujumbe wako, binti kapigwa tukio moja kaanza kulialia. Mwingine akaandika, mwache aende, kwanza anakukomaza tu, kila siku mnapelekana gym bwana, mambo gani hayo? Mwingine akasema ha, mara hii kweli mambo sio mambo. Mwingine akaandika, nilisemaga mimi hapa nikatukana na fans wa Ebitoke, kiko wapi sasa?
Mwingine akaandika pole sana kwa yale mahaba niliyoyaona, alikuwa anaonyesha yule binti kwa sherehe ya Ezekiel. Au okay, anamaanisha kwamba kwa mahaba ambayo Mlela alikuwa anamuonyesha yule dada kwenye birthday ya Auntie Ezekiel yalikuwa mazito. Mwingine akaandika wapi Mario, mi juu yako nishatamba sana, mtaambia nini watu? Ebitoke inauma hiyo, umeona jamani, pole but no way, achana naye, midume ndo ilivyo, wewe piga kazi dia. Kumekuwa kuna comments nyingi sana. Mwingine akaandika hivi, Ebitoke ni mwanaume yupi ambaye anaweza kuwa na roho ngumu ya kuvumilia aibu hii ya kuwa na wewe mwanamke hata aisee, huyu naye kamtukana hata kalio una.
Kwa hiyo ina maana ana nini sasa? Kalio analo
Yeah, unajua tena watu wa social media wamekuwa wanabully sana watu, unaelewa, ni kitu kibaya. Sawa, akasema Ebilela, ha, pole shosti, ndo maisha yetu haya. Kule mwingine wamerudiana, wengine wanaachwa. Anamaanisha kwamba anti na Moze wamerudiana, alafu wewe umeachwa. Mwingine akaandika Ebitoke, kwa nini uumie wakati mi nipo pia nakupenda. Mwingine akaandika tatizo lenu mnapenda kudate mastaa, sisi wa Uswahilini huku mnatuona vipusa. Jamaa anaona kama anatengwa yeye Mswahili ambaye sio star au vipi? Mwingine akaandika wanakuonea wivu kisa umepata nafasi wanayotamani wao wapate, ila ndo hivyo tatizo nyota. Mwingine akaandika kwa hiyo movie imeisha, unaelewa, ma comments mengine ya ajabu ajabu. Mwingine akaandika ni kweli amego, sema soon utapata mwingine zaidi yake, afu atakuwa na hela mob yani, umeona? Mwingine akaandika nauza kamba za kujinyongea ni nzuri, zinaua kistaarabu bila hata kuchukua ngozi mikoani natuma. Umeona? Sasa anataka kumletea Ebitoke masuala ya ajabu haya, ajinyonge kisa mapenzi, haiwezi kuwa hivyo bwana.
Inawezekana kwa sababu unajua tushaye kusikia stories za watu wakijiua kisa mapenzi. Kwa hiyo inawezekana mapenzi yanauma sana. Na kuna mmoja amesema kwamba hapo kwamba tatizo au wanawake wanapenda mastaa, wakati mtaani kuna watu kibao wamekaa na mapenzi ya kweli, kina Kabo Banenga wapo. Kina Banega wamejaa kibao mtaani, wapo tu wanasubiria wanawake, au sio? Kwa hiyo wapo mtaani watu kibao kawaida. Na kila kwa upande mwingine kiukweli ni issue ambayo kiukweli inaumiza sana. Na ukiangalia jinsi gani Ebitoke na Mlela walikuwa pamoja kila sehemu, wanalishana kindegendege, wameenda kule kwenye milima, kwenye ilikuwa ni Kilimanjaro ile?
Kilimanjaro, yes, walienda Kilimanjaro kule kwenye maporomoko na nini.
Kilimanjaro. Poromoko ya maji yale. So wamekuwa karibu sana, mapenzi yao yalikuwa wazi, anamposti, anamtag, wanapostiana. Kila siku wanapostiana, tunawaona wanapendana, lakini leo imekuwa tofauti kidogo, na naamini sasa hivi Ebitoke anapitia wakati mgumu sana. Labda mimi niombe kitu kimoja, Ebitoke asiumie sana. Unajua zile, asiumie sana, chill, pumzika, cha kufanya kachukue zile series za DJ Murphy zile ambazo katafsiri zile nyingi kama 5 au 4, ajifungie ndani aweze kuangalia zote, yani za Kikorea, za Kichina, akae chini tuangalie season 1 mpaka zote. Na mimi kidogo naweza kupunguza mawazo, kwa sababu unajua mwisho wa siku ukimfikiria sana mwanaume au mwanamke ambaye amekuacha, unakosa majibu, unaweza ukakonda, ukashindwa kufanya mambo yako vizuri. Kwa hiyo nadhani hii kwake ni fundisho pia kidogo, usijiachiachie sana yani, unakuwa kidogo vuguvugu.
Jambo ambalo naweza kusema ni kwamba utaelewa Mlela ni star, Ebitoke naye ni star. Lakini kuna mmoja ambaye kidogo aliweza kuwafanya mashabiki waizungumzie hii couple, which ni Ebitoke, unaelewa?
Yaebi.
Mlela ameshakuwa na mahusiano mengine, kwa nini hayakukiki? Ebitoke ashawahi kuwa na mahusiano na Ben Pol akawa makubwa sana akazungumzwa, unaelewa? Amekuja kuwa na mahusiano na Yusuf Mlela, though ya Ben Pol nimesema ingawa wao wenyewe walikuwa wanakwepa kwepa, lakini ilikuwa inafahamika hivyo. Amekuja kuingia kwenye mahusiano na Yusuf Mlela, mahusiano yamezungumzwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa nini? Ebitoke inaonekana na nguvu ya mashabiki zake. Wapo wanaomchukia na wapo wanaompenda sana, unaelewa? Kwa hivyo ukipata watu wanaokuchukia sana na wanaokupenda sana, which means wote wakikuzungumzia hawa lazima utatrend, utakuwa una kiki sana. Kwa hivyo nilikuwa naongea na Mlela nikamwambia kuna kitu ambacho Ebitoke amekiongeza kwenye maisha yako na hilo liko wazi, hauwezi kukataa. Sasa hivi ukiingia kwenye page ya Yusuf Mlela, followers wameongezeka. Ebitoke ana zaidi ya milioni 2 point something. Yusuf Mlela alikuwa na 400,000, sasa hivi anaelekea 500,000. Followers wameongezeka. Ukipita kwenye posti zake kulikuwa kuna reaction kubwa sana, comments nyingi na vitu vingine kama hivyo, kuliko ilivyokuwa mwanzo kabla hajaingia kwenye mahusiano na Ebitoke. Kwa hivyo naona kabisa Ebitoke amemuofa vitu vingi sana Mlela, na ndio maana hata huyu dada ambaye amekuja sasa hivi atazungumzwa tu kwa sababu Yusuf Mlela alishawahi kuwa na Ebitoke ama alikuwa na mahusiano na Ebitoke. Ila ingekuwa pengine tu ni Mlela na huyu dada ameonekana, isingekuwa kubwa kihivyo, to be honest. Isingekuwa kubwa kihivyo kutokana na kwamba Mlela pengine hana watu ambao wanamchukia sana, ana watu ambao wanampenda. Unajua sometimes kuwa na haters kuna raha yake.
Haters ndio waga wanafanya siku zote uwe mkubwa, wakutukane, wakuzungumzie, ile kuzungumzwa mara kwa mara ndio inakufanya pengine unakuwa relevant na unakuwa unabaki sana kwenye akili za watu. Ingawa kuna haters wengine wapo kwa ajili ya kuharibu brand za watu, au vipi? So kwa ninachokiona ni kwamba Ebitoke sawa, kama ni kweli mapenzi haya yamevunjika, Mlela naweza kusema kwamba atakuwa amekosea sana kama kamwacha Ebitoke, to be honest.
Labda niseme kwamba yule ni dada yangu tu, nilikuwa nimekaa naye pale na mlivyoona vile mkahisi labda ni mpenzi wangu, lakini hamna mahusiano yote.
Ndio.
Nampenda sana Ebitoke na namsubiri apone nimfikishe kileleni.
Na labda bwana Mlela, ulivyoona Ebitoke ameumwa, kwa hivyo wewe ukaamua kwenda kujimilikisha kifaa kingine, au ndo umefanya mabadiliko?
Hamna, kwa sababu unajua mtu anapoumwa basi huwezi kumfanyia hivyo. Nilikuwa nipo naye, tunakwenda kwa dada Aisha Bweti pale kulishana kindegedege, tunakula wote kindegedege. Kweli mtu anakupa kindegedege, unafikiri rahisi hivyo? Kindegedege.
Alright, anyways guys, mna mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. We love you.